Ya tumbo, dawa ni hii hapa. Dawa ni hii. Kama wewe unasumbuliwa na madonda ya tumbo, ni kiboko. Jina lake ni hilo. Kama wewe unaijua hii dawa popote ulipo, itafute, tumia madonda ya tumbo hayo, ndani ya wiki moja utakuwa umepona. Itafute, tumia, ndani ya wiki moja utakuwa umepona. Hujui, huijui, agiza. Utanilipa, nitakuagizia. Utanilipa, nitakuagizia hii dawa. Kwa wale ambao wanasumbuliwa na madonda ya tumbo, wewe unajua unasumbuliwa vizuri na madonda ya tumbo, basi utafanya hivyo. Hebu tapu skrini niendelee. Kwa wale wanasumbuliwa na madonda ya tumbo, wewe unasumbuliwa na madonda ya tumbo, umehangaika, unajua umehangaika, umesumbuka. Haya, na kama kuna mpenzi wako anakusumbua, mke anakusumbua, unataka mkomole atulie, au mume, jamani, ukomolo ninayo hapa na yenyewe. Tatizo mtaki kutapu skrini, ndo basi kwanza siifungui, sio wapi elimu ya kutosha ya hii ukomolo, kwa sababu mwisho wa siku mnaohangaika na mapenzi ni wengine huko, sio mimi, ni wengine huko, sio mimi. Kwa hiyo ukihitaji kutap skrini, tap skrini, niambie, nikuulize, na mwanto tap sana, hata ukihitaji nitakupa. Ukichea hapo yani nitakupa ofa moja nzuri kabisa, kwa sababu hii ya ukomolo wenyewe ina bei bei. Hii ukija lazima nikupige pige hela ukija hii. Lakini hii ya madonda ya tumbo na sadaka pia natoemo humo humo. Kwa hiyo popote ulipo, uwe Tanzania au nje ya Tanzania, unahitaji nikutumie hii dawa ya madonda ya tumbo. Iko kibao, iko nyingi tu. Nyingi tu. Kwa wingi inapatikana Handeni na kwengine inapatikana Sumbawanga. Kwa mimi nilivyozunguluka nimeiona humo Handeni na Sumbawanga, hii dawa ndio inapatikana. Hii mimi nimetoa Sumbawanga, ninao nyingi. Ninao kama debe tatu. Nimeitafuta kwa gharama, nimeipata na nikaileta katika maofisi zangu. Kwa hiyo kwa wale ambao mnaona nyinyi mnasumbuliwa na madonda ya tumbo, wewe unasumbuliwa na madonda ya tumbo, karibu ndugu yangu, baba Pacha, Pecha, Pecha, karibu
Asante.
karibu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yaani mimi shida yangu nilikuwa nataka tu nipate ushauri kuhusu kwa mambo ya mahusiano. Mahusiano yangu yamevunjika, nataka kuyarudisha.
Na unataka kuyarudisha eh? Ni mke au mpenzi?
Ndio. Ni mpenzi.
Kama mpenzi sawa, kuna tiba yake, mtu kuna jinsi ya kumrudisha, na mke kuna zidi ya kumdhibiti na kumrudisha chapu kwa haraka. Vitu vipo.
Kwa hiyo yani kumdhibiti na kumrudisha na kumdhibiti kabisa.
Sasa ukishamrudisha, hii hapa inahusika hii Lukomolo hii. Ukishamrudisha tu Mlukomolo hii hapa inahusika hii.
Ndio.
Achomoki.
Eh,
Ukishaweza kumpa hii achomoki. Akichomoka hata kama umenilipa hela njoo nidai. Hachomoki hapa hivi uchomoki, hata wewe ukipewa uchomoki.
Oh, kwa hiyo naipataje hiyo dawa?
Hii dawa ya kumnani, wewe unasema uko wapi, unalipia, unaletewa. Kama hapo unavyoona hapa nimeandika, nilikuwa namtumia mtu aende akambandike mtu.
Eh, aha, sawa. Sawa.
Na hiyo ndo hivyo, wewe sema utalipia, utapewa. Lakini kuna kumvuta, kuna utaratibu wa kumvuta. Ukishamvuta hii dawa inahitajika uwe naye.
Eh, eh,
Hii hapa.
eh,
Sema wewe tap na skrini hapa ndo usababishe na wengine kidogo nifungue waione.
eh,
Na hii nyingine ni ya madonda ya tumbo. Hii ni ya ngoto muinamo, ya kuinamisha limbwata.
eh, ndio.
Hii limbwata, mtu yoyote, mbishi yoyote, mume wewe au mwanamke, kwamba anapewagwa dawa zinadunda. Akishapewa hii imeisha hiyo.
Ndio.
Akishapewa hii imeisha, ngoto muinamo. Hii hapa ndo kama ninavyokuambia ni dawa ya madonda ya tumbo. Hii ni dawa ya madonda ya tumbo, kwa kweli unapona kabisa.
Sawa.
Hautasikia. Kwa hiyo kama una ndugu yako anaumwa madonda ya tumbo ni hii.
Mm. Ya, kwa mimi niko Dar es Salaam hapo. Kwa hiyo yani ofisi yako iko wapi? Au tunaonana vipi?
Iko Mbezi Beach Africana.
Ah, sawa.
Mbezi Beach Africana.
Sasa hapo labda ungekuwa umeweka namba zako za simu hapo nini tunaweza kuwasiliana.
Zipo namba za simu, zipo namba za simu.